Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. China na Urusi zaitaka Korea Kaskazini kuachana na silaha za nyuklia kufuatia nchi hiyo kufanya majaribio mengine ya makombora. Tanzania yapitisha miswada ya sheria zitakazodhibiti madini na rasilimali nchini humo. Tutatazama hatua hizi zina maana gani. Umoja wa Ulaya watangaza kuisaidia Italia katika kudhibiti wimbi la wahamiaji wanaovuka bahari kuingia Ulaya. Katika habari za michezo usiku huu, Lacazette atua Emirates. Mshambuliaji huyu wa Lyon afanya vipimo hapa London tayari kujiunga na Arsenal kwa uhamisho utakaovunja rekodi ya klabu hiyo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. China na Urusi zimetoa wito kwa Korea Kaskazini kuachana mpango wake wa silaha za nyuklia na kwa Marekani na Korea Kusini kuahirisha mazoezi yake ya kijeshi. Wito huo wa pamoja umetolewa na marais Xi Jinping na Vladimir Putin mjini Moscow unajiri baada ya Korea Kaskazini kutangaza kuwa imefanikiwa katika jaribio la kombora la kimataifa. Mjini Seoul, lugha ilikuwa kali zaidi, huku jeshi la Korea Kusini likitishia kuiharibu Korea Kaskazini. Rais Moon Jae-in ameonya Pyongyang isivuke mpaka. Jaribio la hivi karibuni lilionekana kuileta Korea Kaskazini karibu kabisa kutengeneza kombora linaloweza kulenga Marekani. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
국방과학원 과학자
Huku Marekani ikiadhimisha siku ya uhuru wake, kulikuwa na maonyesho ya fataki Korea Kaskazini. Majaribio ya makombora na taifa hili lenye usiri mkubwa pengine ni ishara ya maendeleo katika uwezo wake.
우리 당과 국가 군대의 최고령도자
Kituo cha kitaifa cha habari kimesema kuwa taifa hilo sasa linamiliki kombora lenye nguvu zaidi lenye uwezo wa kulenga na kugonga eneo lolote duniani. Uchunguzi unaonyesha kombora hilo lilifika urefu wa kilomita 2800 na kusafiri umbali wa kilomita 933 kabla ya kugonga eneo fulani katika bahari nchini Japan. Wataalamu wanasema ingerushwa kwa urefu wa kawaida ingefika kilomita 6700 na kulenga Alaska nzima. Rais Trump, ambaye awali alisema Pyongyang haitaruhusiwa kutengeneza makombora yenye uwezo wa kugonga Marekani, ameuliza Uchina kusitisha upuzi huu mara moja.
And we certainly would like to see de-escalation.
Bila shaka tunataka kuona mvutano huu ukiisha, kwa sababu mambo yakiendelea hivi huenda yakafikia mahala ambapo hayawezi kudhibitiwa tena na athari zake zitakuwa mbaya sana, na nina uhakika sote tunataka kuzuia hayo.
It is in our common interest to avoid anything like that.
Kombora lolote linalosafiri zaidi ya kilomita 5500 linawekwa katika kitengo cha makombora yenye uwezo wa kuvuka mataifa mengi. Lakini kuna shaka iwapo Korea Kaskazini ina ujuzi wa kutosha wa teknolojia inayohitajika kugonga lengo mahususi. Lililo wazi hata hivyo ni kuwa miaka mingi ya vikwazo vya kiuchumi na vitisho havijakatiza tamaa yao ya mabomu na makombora. Esther Kahumbi, BBC.
대업을 이룩하시었습니다.
Na ukitaka kufuatilia zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata hilo la Korea Kaskazini na makombora yake ya nyuklia moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa jeshi la Nigeria ameiambia BBC kuwa tishio la ugaidi bado lipo nchini humo. Luteni Kanali Tukur Buratai amesema jeshi limefanikiwa kurejesha nyuma kundi la wanamgambo la Boko Haram, lakini amekiri kuwa wapiganaji hao hawajamalizika kabisa. Mwaka mmoja na nusu uliopita, rais wa Nigeria Muhammadu Buhari alitangaza kuwa Boko Haram imedhoofika sana, lakini tangu wakati huo mashambulio yameendelea. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi hapo ameanza ziara ya kwanza kuwahi kufanywa nchini Israel na waziri mkuu. Akizungumza mara tu baada ya kuwasili, Bwana Modi amezungumzia kuhusu nchi hizo mbili kushirikiana katika kujenga ufanisi katika mapambano dhidi ya ugaidi. Wanatarajiwa kutangaza ubia katika maeneo yanayojumuisha kilimo, ulinzi Na teknolojia ya mambo ya anga. Serikali ya Uganda imewaeleza watumishi wa umma wavae nguo za heshima na imewaonya wanawake wasionyeshe wazi vidari vyao. Wanawake hawataruhusiwa kwenda kazini wakiwa wamevaa nguo au sketi zinazoishia magotini na kuwa na nywele zilizosukwa na zenye kung'ara. Wanaume wanatakiwa kuvaa makoti na tai wakiwa na nywele safi fupi. Mashati yenye rangi zinazong'aa yamepigwa marufuku. Na bunge la Tanzania limepitisha miswada miwili itakayounda upya sheria zinazosimamia sekta ya madini na rasilimali nchini humo. Chini ya miswada hii kuna vipengele vipya vinavyopendekeza usimamizi mpya na kupitiwa kwa mikataba ya madini, gesi na rasilimali za nchi hiyo. Waziri wa Sheria na Katiba wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi amesema miswada hii ni muhimu ili kuleta mabadiliko katika sekta ya madini na rasilimali na kuwapa Watanzania umiliki zaidi wa rasilimali zao. Mabadiliko haya yanakuja miezi michache tu baada ya mvutano kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya madini ya Acacia kuhusu tuhuma za kodi kutolipwa.
Kwa kuzingatia masharti yaliyomo katika mikataba ya kimataifa, mswada huu unakusudia kuweka masharti yatakayohakikisha kwamba hatua yoyote inayochukuliwa kuhusu uwekezaji wa rasilimali za taifa inatambua na kuzingatia haki ya Jamhuri ya Muungano kama taifa huru na lenye mamlaka ya kusimamia na kutumia rasilimali zake kwa maslahi ya taifa. Hatua zinazopendekezwa katika mswada huu zinalenga kulinda mali na rasilimali za taifa na kuondoa aina yoyote ya upotevu au ubadhirifu wa rasilimali za nchi.
Ni Profesa Kabudi huyo, waziri wa Sheria na Katiba wa Tanzania. Namna sasa tuende moja kwa moja katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam kuungana na Dennis Mwendwa. Yeye ni mtaalam kutoka mtandao wa asasi za kiraia zinazoshughulikia madini, mafuta na gesi asilia unaojulikana kama Ongea. Karibu sana Dennis. Labda kitu cha kwanza ningependa kuuliza, tofauti hasa ya sheria za zamani na haya mapendekezo mapya ni nini tofauti kubwa?
Asante sana Salim. Ukitizama sheria za zamani zinaacha nafasi kubwa sana kwa makampuni haya kufanya mambo mengi ambayo yanakuwa sio ya manufaa makubwa kwa Tanzania. Nitakupatia mfano mmoja ni kwamba makampuni haya kwa mfano yanapouza dhahabu au yanapouza madini haya, pesa zote yanakwenda kuziweka kwenye nchi zao huko. Sasa sheria hizi mpya zinakuja zinasema kwamba watapouza dhahabu, watapouza madini haya, pesa zinatakiwa zikae ndani hapa. Kwa hiyo sheria hii inakuwa kuna mabadiliko kidogo kwamba pesa zitakaa hapa hapa ndani na watazichukua kadiri wanavyokuwa wanazihitaji. Kwa hiyo utaona kwamba hii inaweza kusaidia kukuza sekta yetu ya fedha hapa Tanzania.
Na unapozungumzia hapo, tunazungumzia wawekezaji wengi wa kutoka nje, ukiwaambia waweke fedha ndani, jambo hili halitawakatisha tamaa pengine wawekezaji wa kimataifa?
Ni kitu ambacho kitakuwa na mtikisiko au kinaweza kuleta mtikisiko mwanzoni, lakini ni kitu ambacho kinaweza kuwa ni kizuri kwa nchi yetu, kwa sababu ukitizama sisi tunatoa dhahabu nyingi, lakini pesa zote zinakwenda nje na sisi tunapata kiasi kidogo sana. Lakini kuna nchi zimefanya hivyo, nchi kama Botswana wamefanya hivyo, na sisi sasa tumeamua kwenda njia hiyo, na hii italeta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya sio tu ya madini, lakini pia sekta ya fedha katika nchi yetu ya Tanzania.
Na tukiangalia sasa, iwapo itatiwa saini na kwa sheria inaonekana itakwenda moja kwa moja, itagusa mikataba ambayo tayari imekwisha sainiwa.
Ni kweli sheria hii kwa namna moja au nyingine, na ni kitu ambacho kidogo kinashtua kwamba sheria hii inarudi nyuma. Itagusa baadhi itagusa mikataba ambayo imekuwa imesainiwa huko nyuma, lakini hii itashtua sana. Na labda nikwambie tu kwamba leo mchana serikali ya Tanzania imepewa notisi na kampuni ya Acacia ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo utaona kwamba tayari wameanza kushtuka na vitu hivi vinaanza kupelekea mambo mengine sasa. Licha ya kwamba sheria zimepitishwa na itatiwa saini kweli, lakini unaona kwamba kampuni ya Acacia sasa imetoa notisi leo kwa serikali na inataka kwenda mahakamani.
Naam, asante sana Dennis Mwendo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Asante sana kwa tathmini hiyo. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. China na Urusi zimetoa wito kwa Korea Kaskazini kuachana na mpango wake wa nyuklia baada ya nchi hiyo kufanya majaribio ya kombora lake lenye uwezo wa kushambulia mahala popote duniani. Bunge la Tanzania limepitisha miswada miwili itakayounda upya sheria zinazosimamia sekta ya madini na rasilimali nchini humo.
Tume ya Muungano wa Ulaya imetangaza itaisaidia Italia kudhibiti wimbi kubwa la wahamiaji wanaoingia nchini humo kutoka Afrika kupitia Libya kwa kuvuka bahari ya Mediterania. Dola milioni 40 zitatolewa kusaidia Italia. Hayo yakiendelea, Ethiopia imeanza ujenzi wa viwanda viwili vinavyotarajiwa kutoa maelfu ya nafasi za kazi kwa wasio na ajira na wakimbizi kutoka mataifa jirani. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza amekwenda kaskazini mwa Ethiopia kuona iwapo nafasi hizi za kazi zitawafanya watu wasikimbie nchi.
Salama na Abiru wana bahati kuwa hai. Wamekuwa wakitembea kwa siku mbili kutoka Eritrea bila chakula au maji na hata kuponea kupigwa risasi na wanajeshi wa serikali. Kama wengi kutoka nchi yao, wametoroka kwa ajili ya kulazimishwa kujiunga na jeshi la nchi hiyo.
Tulitembea kichakani tukijificha ili wanajeshi wa Eritrea wasituone, na tulifanikiwa kutoroka. Tuliitoroka nchi yetu kwa sababu serikali ya Eritrea ilitulazimisha kujiunga na huduma ya jeshi la taifa, na tunatafutwa katika nchi yetu.
Katika majuma hivi karibuni, mamia ya raia wa Eritrea wamefika kwenye kambi za wakimbizi na kituo cha mapokezi kama hiki katika eneo la kaskazini. Wakuu hapa wanasema idadi hiyo ni kubwa sana. Hawa ndio wakimbizi wa hivi punde kuingia nchini Ethiopia. Wametembea usiku wote wakijificha gizani ili wasikamatwe na maafisa wa usalama, na kwa ajili ya hofu ya usalama wa familia zao nchini Eritrea hawataki nyuso zao kufichuliwa. Wadhamini na wakala wa wakimbizi wanajaribu kurekebisha hili kwa kuongeza nafasi za ajira kwa wakimbizi, na Uingereza, Umoja wa Ulaya na Benki ya Dunia kuwekeza dola nusu bilioni za Marekani kwa mpango huu.
Kile tunachohitaji kutoka kwako, hata kama wewe haupo katika nchi yako, ni kwamba unaweza kupata riziki yako hapa. Ndiyo maana tuna mafunzo haya yote, miradi, ili waweze kufundishwa katika mazingira ya kawaida.
Lakini je, haya yatatosha kuwashawishi wahamiaji kusalia nchini mwao? Tekle Mariam ambaye amejaribu mara mbili kufika Ulaya na kushindwa, anasema mengi zaidi yanahitajika katika nchi za wanakotoka wenyeji.
Young peoples not control to go,
Hakuna utaratibu unaotuwezesha kwenda shule wala usaidizi wa familia au serikali.
not support, not help to go to school.
Wakati wakimbizi wengi hapa wanafurahia matarajio ya kupata ajira na kuanza maisha mapya katika nchi ya kigeni, wengi zaidi bado wanashikilia ndoto na wameamua kuhatarisha kila kitu kwa nafasi ya kupata maisha bora zaidi Ulaya. Emmanuel Igunza, kaskazini mwa Ethiopia.
Naam, tukielekea Mashariki ya Kati sasa, vikosi vya ushirika unaoongozwa na Marekani vimesema washirika wao wanamgambo wa Syria wanaopambana na kundi linalojiita Islamic State mjini Raqqa wameanza kuuvunja ukuta mkubwa unaozunguka mji mkongwe na wa kihistoria. Mji huo umekuwa ukilindwa vyema na kundi la IS. Jeshi la ushirika limeweza kuingia katika mji huo kwa kupitia njia mbili kuu ambazo zimewawezesha kuepukana na mapigano makali na mashambulizi ya kujitoa mahanga. Maelfu ya raia wamekwama mjini Raqqa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Katika maeneo ya mstari wa mbele ya mji wa Raqqa ambao ndio mji mkuu wa kundi linalojiita Islamic State, mapambano yanazidi kuendelea. Hivi ni vikosi vya Syria Democratic Forces au SDF ambavyo vinaungwa mkono na Marekani. Katika wiki chache zilizopita, vikosi hivi vimezidi kusonga mbele tena kwa haraka kwa kupitia katika viunga vya mji kufikia katikati ya mji.
تبعنا كثير مستقرة امبارح.
Kamanda huyu wa Kikurdi anasema wanamgambo wa Islamic State wanapiga mizinga tu na kufyatua roketi. Anadai kwamba wanamgambo wao hawana motisha.
اما كقوة تبعهم ما في منكسر معنويات.
Inaarifiwa kwamba vikosi hivi vya SDF vimeweza kupiga hatua kubwa sana tangu viwasili mwisho wa wiki iliyopita, na hivi sasa wamo katika harakati ya kuingia katikati ya kuta zinazolinda mji mkongwe. Jeshi la Marekani limesema ndege zake za kivita zilizo katika kanda hii zimefyatua makombora ili kufanya matundu katika kuta hizi za kizamani zinazozunguka mji mkongwe. Hapo tena vikosi vya SDF vimeweza kuingia katika eneo linalozingirwa sana ambalo inakisiwa kuna wapiganaji wa Islamic State wanaofikia 2,000 ambao hivi sasa wanaoshikilia mji. Miongoni mwa wanaohusika na vita hivi muhimu ni Mwingereza huyu anajiita Masa Gifford.
Tumeweza kupitia njia nzuri na za ndani kabisa. Kumekuwa na hali ya kujiamini miongoni mwetu Kwamba mapambano yako nchi kavu.
Midnight, and we're just looking forward to seeing get that finished, which is the heartland of the so-called Islamic State.
Tunataka tu kumaliza kabisa mapambano katika eneo hili ambalo ni ngome ya kundi linalojiita Islamic State.
Wakati huo, upande wa pili wa mpaka sehemu ya mashariki, vikosi vya Iraq hivi sasa vinakaribia sana kuwafurusha kabisa IS katika ngome yao nyingine kuu katika mji muhimu wa Mosul. Imechukua takriban miezi 8 kwa vikosi hivi kufikia hali hii ya sasa, kukiwa na wanamgambo wachache sana wanaopigana pembezoni mwa mji. Himaya ya Ukhalifa iliyotangazwa na kundi la Islamic State miaka 3 iliyopita katika maeneo yote makubwa nchini Syria na Iraq hivi sasa uko ukingoni. Hata hivyo, bado kuna tishio la wanamgambo katika maeneo madogo madogo. Suluma Kasim, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutazama nani anakwenda wapi katika harakati za usajili, lakini utasikia kutoka kwa meneja huyu wa Mashetani Wekundu anahisi vipi kuhusiana na swala zima la usajili mpaka hivi sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Tuanze na tennis na mabingwa wa zamani wa Wimbledon Roger Federer na Novak Djokovic. Utaona hapa muda si mrefu, sio wenyewe hao hapo. Wamesonga mbele na kuingia raundi ya pili bila kumaliza mchezo baada ya wapinzani wao kuumia. Federer aliongoza kwa seti 6-3, 3-0 kabla ya mpinzani wake Alexandra Dolgopolov kushindwa kuendelea katika dakika 43. Federer sasa ameshinda mechi 85 katika Wimbledon ambayo ni rekodi. Martin Klizan naye alishindwa kuendelea na kumfanya Novak Djokovic kusonga mbele, na atakutana sasa huyu Djokovic na Adam Pavlesek siku ya Alhamis. Kwa upande wa wanawake, Angelique Kerber amemshinda Irina Falconi na kuingia raundi ya pili. Katika soka, mshambuliaji wa Lyon Alexandre Lacazette hayawi hatimaye amefanya vipimo vya afya hapa London leo kabla ya kukamilisha usajili wake utakaovunja rekodi ya Emirates wa takriban pauni milioni 45. Dau la awali la Arsenal lilikataliwa, lakini mazungumzo yaliendelea. Ada yake kamili huenda ikafikia pauni milioni 52 na itapita ada ya pauni milioni 42.4 zilizotolewa kumsajili Mesut Ozil, utakumbuka, kutoka Real Madrid mwaka 2013. Lacazette huyo unamwona alipachika mabao 28 msimu uliopita akichezea ligi kuu ya Ufaransa. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho hajafurahishwa kabisa na mwendo wa pole pole wa klabu yake katika usajili baada ya ushindi wa kombe la Europa mwezi Mei mwaka huu. Mourinho anasema alimkabidhi makamu mwenyekiti wa Man United Ed Woodward orodha ya majina ya wachezaji wote anaowataka. Maafisa wa ngazi za juu za Old Trafford wamezungumzia kusajili wachezaji watatu au wanne, huenda wakawasili wiki hii, lakini mpaka sasa ni Victor Lindelof pekee ndio amesajiliwa kutoka Benfica. Mourinho anataka angalau mshambuliaji mmoja kuziba pengo la Zlatan Ibrahimovic na pia anataka kiungo mkabaji. Kwingineko, Leicester City wamekamilisha usajili wa kiungo huyu Vicente Iborra kutoka Sevilla ya Spain. Iborra alijiunga na Sevilla mwaka 2013 akitokea Levante na kuisaidia klabu hiyo kushinda makombe matatu ya Europa. Ada yake inadhaniwa kwa paundi milioni 10. Na Benitez hapa ameweza kumsajili Florian Lejeune kutoka Eibar kwa paundi milioni 8.5. Mchezaji wa kwanza alikuwa ni huyu kusajiliwa Christian Atsu na Newcastle, na Bournemouth wamemsajili winga Conor Mahoney kwa mkataba wa miaka 4 akitokea Blackburn Rovers. Kumbuka, kwa tetesi za usajili Ulaya kila siku na habari za uhamisho tembelea bbcswahili.com. Kila siku asubuhi utasikia nani anakwenda wapi na tetesi za nani anakaribia kwenda wapi. Katika mbio za magari ya langalanga, dereva huyu Robert Kubica anatarajiwa kufanya majaribio na timu ya Renault na huenda akarejea tena mashindanoni. Kubica ambaye ni raia wa Poland alipata ajali mbaya mwaka 2011 na tangu wakati huo hajaweza kushiriki mashindano yoyote. Renault waliridhishwa na jinsi alivyoendesha kwa majaribio mjini Valencia mwezi Juni. Renault hata hivyo hawakuwa tayari kuweka bayana hasa taarifa zaidi kuhusiana na kurejea kwa dereva huyu. Na mchezaji namba 1 duniani wa zamani lakini Tiger Woods amesema amekamilisha mpango thabiti kabisa wa kumsaidia na maumivu yake na kushindwa kupata usingizi pia. Woods ambaye ameshinda mataji 14 makubwa duniani anapata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo mwaka 2014. Mwezi Mei mwaka huu alikamatwa na polisi wa Marekani kwa madai kuwa alikuwa akiendesha gari ikiwa amelewa. Woods hajashinda mashindano yoyote tangu mwaka 2013.
Na mpambano wa marudiano kati ya Anthony Joshua na Vladimir Klitschko huenda ukapigwa wapi, huwezi kuamini, nchini Nigeria au hata Dubai. Hii ni kwa mujibu wa promota wake Eddie Hearn. Joshua alimshinda, utakumbuka, Klitschko mwezi Aprili mwaka huu katika uzani wa juu kuwania mkanda wa WBA mbele ya mashabiki 90,000 hapa London kwenye dimba la Wembley. Promota huyu anasema kwa sasa wapo katika hatua za mwisho za kuamua ulingo uwekwe wapi kwa ajili ya marudiano. Mwisho wa habari za michezo. Naam, tuangalie taarifa nyingine. Na baba yake alipofariki mwaka 2011, Jay Wild ambaye ni mkulima nchini Uingereza alirithi shamba na kuendeleza biashara ya familia. Kwa miaka sasa amekuwa akijisuta nafasi yake kuhusu hali ya ng'ombe anaofuga na athari ya kufuga ng'ombe hao wanyama kwa mazingira. Hatimaye amechukua hatua kuhusu swala hili linalomzonga mawazo.
Jay anafuga ng'ombe wa nyama na anakiri kuwa ng'ombe hawa huwa na hisia na pia hufahamu wakati wanapoenda kuuawa.
You can tell that they're happy, sad, bored, and you can tell there's something going on behind the eyes.
Unaweza kutambua wakati wana furaha, wamechoshwa au hata huzuni.
Until today, I was an organic beef farmer who happened.
Yote yanaonekana machoni mwao. Hadi leo nilikuwa nafuga ng'ombe wa nyama, lakini sili aina yoyote ya nyama.
Today's the day when the herd the farm, and we had them over to the local sanctuary to look after
Leo hii ng'ombe hawa wanasafirishwa wote hadi kwenye eneo ambalo watatunzwa kwa maisha yao yote.
Obviously, there's been felt conflict of interest between not eating meat and producing cattle for over the years, we must have sent hundreds of
Najisuta nafsi mwenyewe, kwani ninafuga ng'ombe wa nyama ila sili nyama. Kwa miaka mingi tumewapeleka ng'ombe wengi sana kichinjio.
Jay alirithi shamba hili wakati baba yake alipofariki dunia mwaka wa 2011 na amekuwa na shinikizo kubwa la kuendeleza biashara ya familia.
cows to slaughter. When you inherit a farm, it feels like a duty
Unaporithi shamba, mtu uhisi ni wajibu wako kuhakikisha kuwa uzalishaji unaendelea.
continuing into the future.
Ilikuwa vigumu kulisha na kutunza wanyama hawa kwa miaka miwili au mitatu na kisha kuwapeleka kuuawa.
It just seemed difficult to look after the animals for 2 or 3 years and get to really know them and then send them to slaughter.
Nilihisi kana kwamba nimewasaliti.
You felt as if you were betraying them.
Jay alikuwa anapata takriban dola 60,000 kila alipouza ng'ombe hao wa nyama, lakini amebadili nafsi na hataki wauawe.
The plan is that we'll grow vegan organic vegetables and maybe other crops without any animal.
Mpango mpya ni kwamba tutaanza kukuza mboga mboga na mazao mengine ya shambani na wala sio wanyama.
Ni wakati wa Jay kuwaaga ng'ombe.
Just
Nina hisia nyingi, lakini hatua hii lazima ichukuliwe.
Jay hajui ikiwa upanzi wa mazao ya shambani itakuwa na faida, lakini nafsi yake iko huru kwa sasa.
I hope that when they arrive at the refuge, the cows will run down the ramp of the lorry into the field and think, wow, we've come on holiday.
Natumai watakapowasili wanakokwenda ng'ombe hawa watakimbia hadi kwenye shamba kwa furaha na kufikiri wako likizoni.
Naam, ng'ombe wanaenda likizo hao. Tuangalie basi ujumbe wako. Mashabiki wengi wa Arsenal wameniandikia hapa kuhusiana na Lacazette. Mohamed Isa, asante sana, nimepata ujumbe wako. Unasema kwamba tuna bahati ya kuwa na washambuliaji wazuri weusi, mfano umesema Anelka, Thierry Henry na Lacazette, unahisi atakuwa bora sana. Robin Maro anasema Wenger endelea kuvunja benki ndio tutachukua ligi kuu na ligi ya mabingwa. Na Joseph Joseph, unahisi sasa Wenger anajaribu kumzuia Sanchez asiondoke ndio mambo yawe magumu kwa wapinzani wa Arsenal. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Na kabla sijaondoka, hatimaye michuano mikubwa kabisa imefanyika nchini Marekani kusherehekea siku ya uhuru ya kula baga. Huwezi kuamini, washiriki walitakiwa kuvunja rekodi ya kula baga 28 katika dakika 10. Wameshindana hapa, mshindi alikuwa akiwania dola 1,500. Dola baga ngapi unaweza kula katika kipindi cha dakika 10? Asante sana. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.